Alexander TV for professional update.
Kama kawaida, mimi naitwa Mskambe 4G na leo tumetembelea kijiji cha R1. Leo kuna misaada inaenda kutolewa na Zobe kama Zobe, au sio? Akiwa kama sponsor wa kundi la watoto wakubwa, akiwa kama presenter wa kundi la watoto wakubwa, au sio? Leo kuna misaada ya kwenda kutolewa kwa wasiojiweza, I mean watu wenye mahitaji maalum. Tukimwona bimdada Ashanti akimgawia mzee au msiojiweza, anamgawia kadi pale, ni envelope. Okay? Labda tungependa tufahamu ili hapa limetendeka vipi.
Asante, asante, asante.
Okay?
Mwakole manga mwakole wabula mwene ombe amutende ele binge amwongeze binge
Amina.
Asante.
mumanye Yesu nose tomonane mwikolo kama twawati.
Okay.
Amina, amina.
Mwene ombe anjiwe,
Amen, amen. Yeah.
mwene ombe anjiwe longe.
Amena, amena.
Amen, amen.
Asante manga mwene ombe amwelele manga
Twashukuru mama. Okay.
Yeah.
mumango tumi elawe munyatelewe mumoya Dar es Salaam Bukavu ole Arusha ole mumango maubilila kikambo
Amen.
Amena.
ibyatakaewe.
Amen.
Amena.
Yeah.
Twashukuru manga.
Mango maubilila kikambo misalaba wambaka bose bose bamyamba bose baye bali bobilila
Yeah.
Amena, amena, amena.
kikambo.
Amen. Labda tungependa tukufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani? Me
Woko batu babeni wamachi china robe chini.
Ine Elisa nikyolomba ntalela.
Eliza Mtalela.
Ehe.
Yeah.
Elisa Ndala.
Ilobe china.
Elisa Ndala.
Isata wa mwanu eocho.
Okay, twashukuru kabisa.
Mtazamaji wa Alexander TV, huyu hapa ni bibi anayefahamika kwa jina la Eliza Andala, au sio? Anakwenda kuzawadiwa zawadi yake inayotoka kwa Zobe kama Zobe, au sio bana? Maonyama ni mengi sana, so tunaenda step by step, au sio? Ye, kama kawaida tena kipengele kinaendelea, na hapa tumemwona bimdada Ashanti akiwa na mzee mwingine. Zobe anakuambia kidogo nitakachokipata nitakula na wasiojiweza au watu wenye mahitaji maalum. Labda tungependa tufahamu kwa majina unaitwa nani?
Oko batu babeni.
Unaitwa nani kwa majina?
Albitina.
Unaitwa Albertina. Una miaka mingapi?
Najua sasa hivi
Umeshasahau.
kama mkikamata fomu mtaona kufomu, lakini kusema hivi najua tena.
Au jui tena bibi.
Yeah.
Sasa fomu ndio mzuri kumsema nikamate fomu ni muangalie.
Okay, tunashukuru usi hapana ujali.
Usijali. Labda tungependa kufahamu neno moja kwa jamaa au mshikaji aliyetoa zawadi hii hapa.
Amutunda bino osake ata neno ye mulumbakalo ono atusaidia lusuku.
Ni sake
Yani ikambole monosi. Ono alushale lusuku tunofalanga.
ikambudemu unaocha ntini falanga. Asante ono watu wa falanga muna omba elelewe lumbakali mtu atilita na Mungu alelewe vyangine nake ati atumie vyangine na Mungu atilite lumbakala betu bose tumangofurahi lumbaka tulumoebwa mwakole manga wale lumbaka amutukumbua.
Okay. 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 Okay.
Yeah. Hizo hapo ni shukrani za mama yetu Albertina au bibi yetu Albertina kwa Zobe kama Zobe, au sio bana? Tunaendelea na kipengele ni kile kile cha kwenda nasaidia watu wenye mahitaji maalum, bila kusahau hii hapa na Alexander TV tena, mimi na Thomas Kambi I4G, au sio? Tunaendelea na msafara kama kawaida, na leo tuko na jamaa fulani mashuhuri sana, tunakwenda kumchota maneno mawili matatu kuhusiana na hili swala la leo. Wewe inakuaje?
Freshi.
Uko poa?
Niko poa.
Harakati?
Zipo mo.
Ningependa tukufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Kashindi Mtambala.
Kashindi Mtambala. Jana mtaani.
Majina mengi mwamba, Chuburo lakini.
Nani?
Chubu bro.
Chubu bro.
Yeah.
Kwa nini jina kama na hilo?
Nipendezwa nalo tu. Nikaamua niitwe hilo jina tu.
Yawa.
Yeah.
Unasoma?
Swala kusoma mwamba.
Kipengele hicho.
Nilikataga shule mapema sana.
Ulikataa shule. Na nini?
Maamuzi tu bro.
Maamuzi. Au sio bana? Yeah. Tunaendelea, au si mwanangu? Yeah, tunaona kundi la Zobe kama Zobe au kundi la watoto wakubwa wanakuja kutembelea. Una neno gani la kumwambia?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana cha kwanza. Na cha pili ningewaomba muendelee kuwa na moyo kama nao. Inapendeza sana.
Yeah. Neno moja kwa Zobe kama Zobe.
Mungu akuzidishie.
Au sio?
Yeah.
Manyama ni mengi sana.
Hakuna.
Yeah, baraka tele tele kwa Zobe kama Zobe kwa kidogo hichi anachokula na wana, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Pichen, tunazidi kuwakilisha vema ndani ya Alexander TV Online, au sio bana? Manyama ni mengi sana, tunaendelea na harakati kama kawaida. Yeah. Tunafanya mchakato wa moja baada nyingine kugawia wasiojiweza, I mean watu wenye mahitaji maalum cause. Zidi ukaa nami katika kipindi hichi uweze kupata mambo makali makali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Bila kusahau shout out sana kwako mwanangu Zobe kama Zobe, uliotoa mkono wako au uliochangiza kidogo chako ili kuwainua wazee wasiojiweza na watu wenye mahitaji mbalimbali, au sio bana? Twende sambamba, nafikiri msafara ndo huu hapa. Sema maskini leo tumepata, si unaelewa tena. Leo ni bibi yetu tena mitamboni mwa Alexander TV Online. Jambo, umeamkaje?
Jambo. Salama.
Hivi unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Fatu Sadi.
Fatu Sadi. Una miaka mingapi?
63.
63. Okay. Labda ungependa kuambia nini watu walioleta mchango hapa, mkabidhi mchango hii hapa?
Nashukuru tu kwa michango yenye waninipa.
Neno moja kwa Zobe kama Zobe. Zobe kama Zobe, nikisema Zobe kama Zobe ni mtu ambaye aliwakilisha vyema michango hii hapa kwako.
Zobe kwa mazobe.
Yeah.
Iwo watile chaine.
Yeah.
Na nchini na mbwe lakini nashukuru inosi. No shukuru inosi Mungu ateleche yene makalalo mbaka mesho to ateleche bingi. Inosi.
Yeah. Kawaida ni ile ile pale, bibi anakwenda kutoa shukrani zake za dhati kwa Zobe kama Zobe, au sio bana? Maonyesho mengi sana, tunazidi kusongesha kipindi chetu kama hivi. Leo ni full monyama, so tunazidi kuongozana na msafara wa Zobe kama Zobe kwenda unawagawia watu wenye mahitaji maalum misaada, au sio bana? Mimi naitwa Thomas Comeback I4G. Yeah. Hey. Yeah, naona Ashanti Mama Brand anaenda kumkabidhi bibi mzigo wake aliowakilishiwa na Zobe kama Zobe. Naona maongezi ni mazito, au si Mama Brand? Mambo mengi huyo. Da. Mambo mengi Mama Brand. Yeah. Ashanti Mama Brand anakwenda kumkabidhisha bibi mzigo wake uliotoka US, au sio? Au US kutoka kwa Zobe kama Zobe, ukiwakilishiwa na watoto wakubwa, au sio? Manyama ni mengi sana. Yeah. Yeah. Kama unavyoona msaada unazidi kutolewa kwa watu wenye mahitaji maalum. Ukimwangalia hapo, da, Mungu kwanza. Shout out sana kwa mwanangu Zobe aliyowaona watu kama na hawa wenye mahitaji maalum kabisa. Ukiangalia mazingira yenyewe hayaruhusu. Yeah. Anakulia kwenye chungu. Da, Mungu kwanza. Mungu akuzidishie jamani. Zobe kama Zobe, au sio?
Wanapenda.
Tama yake misola. Yaani zawadi hapa imetoka kwa mtu ambaye yuko Marekani, anaitwa Zobe kama Zobe, alikuwa anaishi Mwefetrwa, pia umu Mwere alikuwa anaishi humu sana, ni mtoto wa umu, alizoea kuishi sana umu, lakini sasa hivi yuko Marekani. So ametoa hiki kidogo ambacho unaweza kununua sabuni na wewe siku ikapita kama hivi. Unaweza kutoa neno gani kwa aliyekuletea? Unaweza kutoa neno gani kwa siku ya leo aliyetoa hii zawadi?
Nishukuru yeye tu.
Okay. Sawa. Tunakusikiliza pia kwa makini, na pia ndugu mtazamaji, kama unavyotazama bibi yetu hapa amesema anashukuru, na pia watu wangetaka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Adila Haruna.
Lea Haruna. Tunashukuru na kuendelea vile kwanza.
Ine matatizo meso nosi manu meso.
Mimi mako usumbua. Pole kwanza.
Sioni mama.
Yaani tamu tomo kabisa. Ya tunakuja kurejesha msingi wa Tabasamu Smile Foundation. Kwa siku ya leo hapa tumemkuta bibi yetu ambaye ni kipofu aoni. Lakini kwa kile ambacho tunaenda kutoa kwa siku ya leo naamini ataenda kufarijika kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanajitolea kama Zobe alivyotoa kwa siku ya leo. So bibi, niseme kwamba uchukue hichi kidogo, kianya ono. Uchukue hichi kidogo hapa ambacho tumeleta kama kukusaidia. Naamini ambao wako na wewe ambao wanakusimamia watakununulia hata sabuni, maji, naamini utatumia kwa siku ya leo. So ningeomba utoe neno moja kwa ambaye ametoa zawadi yake kwa siku ya leo.
Nashukuru mingi. Mungu, nashukuru Mungu aongeze vingine vyenyewe tatoka hapa. Mungu nashukuru sana.
Okay. Ya niseme ndugu mtazamaji wa Alexander TV, ndugu mtazamaji wa Kasako TV. Hii hapa ni grupu ambayo inaitwa Watoto Wakubwa. So Zobe kama Zobe amejitolea kusaidia wasiojiweza kwa siku ya leo. Naamini utakuwa nasi mwanzo mpaka pale ambapo tutamaliza ugawaji wa siku ya leo. Na pia niseme kwamba tuna hichi kidogo ambacho tunakuja kumpashia bibi yetu hapa kama unavyoangalia. Na bibi, unaendeleaje kwanza?
Tabu tabu tu ndio naendelea hivi.
Na pia tunakuja kusaidia wasiojiweza na pia hapa tuna kidogo ambacho tunakuja kuachia.
Sawa, asante. Asante.
Unaweza ukatoa.
Labda tuzungumzie kwa haraka haraka, labda kwa majina, watazamaji wa Kasako TV pamoja na Alexander TV wangependa kufahamu hata kwa majina unaitwa nani?
Sakina Nshi.
Unaitwa Sakina Nshi. Una kipi cha kumwambia mtu huyu ambaye ametoa msaada huu kwa ajili yako?
Si.
Unaweza ukasema hai kwa huyu ambaye ametoa msaada.
Yaani kipi ambacho unaweza ukamwambia kwa huyu ambaye amekutoa msaada kwa ajili yako?
Naweza mwambia nashukuru. Nashukuru sana.
Asante sana.
Anipatia msaada, nashukuru kweli.
Asante sana.
Asante.
Karibu, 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 karibu eh. Karibu, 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 karibu.
Raha kama zote. Ya. Oh, kalusha eno. Ano. Kalusha eno ano. Zobe kama Zobe alusha msaada wasiojiweza.
Au unamanya ucho Zobe kama Zobe ono mwambaka omongano kyano video.
Zobe. Ewe Zobe.
Iyo no ano shichangu unamanya mameso mausumbua.
Bobe meso mekyomona.
Meso icho mona.
Na wanje mona ewe bi.
Ulingi china cho uchiwa lweya.
Nonge china icho buchiwa lweya. Twashukuru manga sana lweya. Msaada ule mochoto wa tata. Mungu aelele hobe. Aelele hobe manga lungu suku longe wachoto wa wetu msaada.
Ichwele kwe.
Sawa. Twashukuru manga sana.
Ano twalisha misaada ama twalisha eno nakulata saboni. Twalisha mbakala wasiojiweza.
Asante.
Ongwa. Lweya.
Alusha mpaka lusaidia basojoeza iye nono.
Asante.
Una kulata sabuni.
Ndikelo ya.
Asante.
Wa mikelo ya.
Lo ya namanya. Esambo yao nenkyolo swedi.
Hiyo kyo bibyo. Hiyo kyo bibyo.
Lo ya twatenda asante manga sana omsaada tuile cha twamona twashukuru manga twashukuru twakyanya.
Okay.
Ale ne bibi obe bibi Foste.
Okay. Taule shida.
Taule shida.
Oshikana na mbea Yesu.
Asante.
Ololeta ono. Twalisha chichi ambacho yaani tunaleta kidogo ambacho unaweza kununua hata sabuni. So kwa sababu hapa kuna bosi wetu kama bosi Zobe kama Zobe ama kwa majina anaitwa Lweya. Ametoa msaada kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Ndio wana kidogo hapa ambacho ametoa kama unaweza kununua hata sabuni.
Asante, nashukuru.
So unaweza kutoa neno gani kwa huyo aliyekutolea msaada?
Nashukuru sana kwake. Mungu amsaidie aendelee na kazi yake.
Okay. So bila kusahau ndugu mtazamaji wa Kasako TV, bila kusahau ndugu mtazamaji wa Alexander TV. So hii hapa ni group ambayo inatambulika kama watoto wakubwa. So big up sana bro.
Asante, nashukuru.
Sawa.
Salama kidogo.
So hii hapa ni group ambayo inatambulika watoto wakubwa.
Bado.
So hapa kuna mtu ambaye amejitolea anaitwa Zobe kama Zobe, na pia kwa majina ambayo ni asili kabisa anaitwa Lweya.
No, namfahamu.
So unamfahamu? Unamfahamu Lweya? Ametoa kidogo ambacho unaweza kununua hata sabuni. Ndio hichi hapa.
Kabisa. Asante sana, nashukuru.
Sawa, unaweza kutoa neno gani kwa Lweya?
Nashukuru kwa ya Mungu amtie salama, abariki shughuli zake zote.
Okay.
Ni mimi babu yako Faustin.
Okay. Okay. Sawa, tunashukuru baba.
Ndiyo.
Asante sana.
So hapa tunakuja kuongea na bibi yetu, unaendeleaje? Kuendelea bile.
Uendelea vile mwekole makala.
Omotenda meso ikolonos.
Mkolole tata bibi tata kabichelele. Maisha maneno.
Zobe kama Zobe ala nali ke chichi alusha lumbaka okulata saboni okulata maake.
Bwana Yesu asifiwe.
Akoboti balongelwe kama ukomanya kama umanyalwe.
Haleluya.
Wow! Unatenda vile yusule yulusha lunu zalo sikulu lunu.
Ebona. Awuni twale ale semuke.
Alo malo.
Ebona.
Alo malo.
Sasa wono nto. Emna. Ale muno ndani bine. Haleluya.
Amena.
Basi. Alafu naito mombela.
Mombele no stawle shida.
Mombele no mo.
Manamba satula bana matala batela to. Mami nile mkana wewe wacha. Maana kuna kamilifu wa ajabu. Mwaminifu wa ajabu alobe. Shike natenda ibya ondoba maana chile emo pia ito. Kwa hiyo nike ene osi emo ya uno molo mfano bila pyo onda. Ule mutuma babe batu bala bubyala matunda mangine. Ala ate akuma abyala anda luki. Ala mama kuma pyangine. Na pite kanu uba shidi iba kumba jangine. Apana byokalua wala pana balu baba na byo babululu. Wote kanu byala no ntema ole bene bene mbaka bobange. Bamona bobe bwami bomkulu. Bamona bobe kalo. Batangane nobe uso wa uso. Bamankosa ena ba malahika mchunga nobe. Apana bushi ile yana. Apana bushi ile nyosha manga mabo. Baendelea ula kimamu hula ula bimani na hala. Uvumilivu tu kila wakati. Hapana tena nije sote mangobeni. Ubi mwene uike. Etine bombe a ibobe a. Wote kanu uba na nao na lobelo helo. Baraka chobe pelo chobe chikele na chiba amaki yote bikele chemu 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 che ndani yabo mbale bote bote wale wana amani obe ala mtinga butinali.
Amena.
Amen, amen.
Amen, amen.
Unaambiwa kwamba watoto wakubwa wana jambo lao katika jioni ya leo au mchana wa leo, au sio? Tupo kwao na mama Edwine mama Mabrand, au sio? Watoto wakubwa leo wametembelea mitaa ya mama kwao na mama Edwine kuja kutoa misaada kama jinsi ilivyo kawaida ya watoto wakubwa, au sio?
Bana, naomba msogee sogee, naomba msogee sogee. Kama jinsi tulivyokuambia ni kwamba tunakuja kutoa misaada, au sio? Sasa hivi tupo kwao na mama Edwin, tunakuja kumsupport mzee wetu ambaye ni msiojiweza katika kile kidogo ambacho Mr. Zone of Silence alichokipata huko Marekani, ameamua kushare na familia au na familia ambazo ni familia ambazo zipo duni sana, hususani kwa wasiojiweza.
Ya, niseme kwamba za saa hizi kwa jumla na pia hapa tupo kwao Edwin Queen. So Zobe kama Zobe ametoa msaada, na pia hii hapa ni kundi ambayo inatambulika kwa majina watoto wakubwa. So ametoa msaada hapa kidogo hichi ambacho mzee wetu anaweza kanunuliwa hata dawa pia hata maji ya kutumia.
Yamba. Pesa lunguni.
Unaweza.
Pole, tumeshukuru, nashukuru nimepokea.
Asante sana.
Sawa papa, labda unaweza kukosa kujua ambaye ametoa msaada. Sijui kama naona vizuri.
Mwana useme Kiswahili tu.
Ya, ni huyu kijana hapa yuko Marekani.
Tunashukuru,
Ndio ambaye alitoa msaada kwa ajili yako.
nashukuru sana.
Sawa.
Tumeshukuru kwa msaada tumepata.
Mungu.
Mungu akubariki na kuzidishie. Mama yake ni Edwine,
Asante sana, asante sana.
babu yake ni Edwine amepata msaada, tumeshukuru.
Asante sana, asante sana.
Kubwa. Tunakuja kunatoa msaada kidogo kidogo upate hata maji na sabuni.
Asante.
Kidogo hapa.
Asante.
Kuna kipi cha kumwambia Zobe kama Zobe?
Zone.
Zobe kwa jina maarufu na yake ya kawaida ni Lwea.
Zobe kama Zobe.
Lwea.
Beye.
Unaweza kumwambia unambwela ete shukrani yobe vile unashukuru wewe. Eno chichia ya ulania ewe.
Anotiki yola nyewe. Nashukuru manga byamba. Nashukuru manga la minu wambe nilona mwenda wa ina. Sira na sabuni yifule.
Amena, amena, amena.
Nashukuru.
Yala.
Ni sawa lakini.
Nilisawa ni mulwale ndo mwamona vile mweko vini wa ubakana.
Sisi ni kundi ya watoto wadogo. Tunakuja tunatoa ile msaada kidogo kidogo. Bosi wetu kama bosi, Zobe kama Zobe. Hii kidogo hapa unaweza kununua sabuni na maji na kusaidia.
Nashukuru Mungu.
Unaweza kusema nini kuhusiana na kwa kumshukuru Zobe kama Zobe?
Ngoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nashukuru sana kwa ujio wenu na kumiona.
Ndio.
Mungu amibariki sana na mzidi kuendelea na kazi hii.
Asante. Asante.
Ngoja kwanza nishukuru Mungu.
Ndio.
Baba aliye mbingu ya zote, ni mbele zako nakupa sifa na shukurani kwa kuwa wewe ni mwema kila siku. Unanipenda kabla misingi haijaumbika, ukapenda watoto hawa wanitafute. Sio kwa hiari ya mwanadamu, bali ni kutoka kwako juu. Ndio maana nawabariki wanifikie mahali hapa. Nahitaji neema na pendo iwe pamoja nao, wazidi kudumu kwa kazi hii, wazidi kuendelea, wape moyo wakatumike, wazidi kuendelea kufanya kazi hii, maanake wadumu katika kazi ya Mungu. Katika jina la Yesu ninalibariki, ninalishukuru. Bariki hata mdhamini wetu aliye huko. Bwana uzidi kumbariki, umpe moyo kama huu apate kuendelea, umpe nguvu, umwezeshe. Asante kwa neema yako Mungu.
Asante sana.
Ubarikiwe Israeli, ubarikiwe Mungu aliye juu ya mbingu zote, maana wewe unamtawala, unamkaribia hatokapo ingiapo. Bwana umbariki. Asante kwa neema na sifa na utukufu kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amena, ubarikiwe, ubarikiwe. Mungu akubariki.
Kole sawa?
Mweko nango ke mama kurwani ba chiko nyata.
Pole manga. Tole naiti chichiano unakulata sabuni nabo maake ele ni kundi ya watoto wakubwa. Kama hivyo. Anayetoa msaada ni Zobe kama Zobe. Yeah. Unaweza ukasema nini kuhusiana na Zobe kama Zobe kwa huo msaada kidogo?
Unambwela ikambo beni.
Ile ono msaada nashukuru.
Ono msaada watu miano. Hiyo ichichi yetu itochona.
Nashukuru yo. Iyo ni bino.
Iyo.
Iyo ni bino.
Ele
Sawa.
Alexander TV for professional update.